Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
katika
katika safari yangu natembea na wewe,
nitembee pamoja wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, yanikutapo mateso sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe, niongoze safarini mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni pa mbinguni niingie na wewe.
na wewe, katika
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, jioni hii tunashuhudia mwili wa mtoto wako na mtumishi wako mzee wetu Cleopa David Msuya ukiingia katika nyumba yake, nyumba ambayo aliishi, nyumba ambayo yalikuwa ni makazi yake, lakini sasa ameingia kwa mara ya mwisho ukiwa ni mwili na kuaga tayari kwa ajili ya ibada itakayoendelea na kuupumzisha mwili wake ukisubiri ufufuo. Watoto wake wanaanza safari pasipo baba. Watu wako tunaanza safari pasipo mwananchi mwenzetu, kiongozi wetu na rafiki yetu ambaye tumempenda. Lakini neno lako linasema ina thamani machoni pako mauti ya wacha Mungu wako. Nasi Bwana tunakushukuru wewe uliyesema tukushukuru kwa kila jambo. Wakati huu ninaomba Roho wako Mtakatifu, Roho wako wa faraja aendelee kutushika, awashike watoto na wajukuu na ndugu wote, nasi sote ambao Mungu tunaendelea kuomboleza na kulia kwa ajili ya mpendwa wetu. Utubariki Bwana. Ipo ratiba iliyo mbele yetu kwa leo na kesho na hata siku zijazo ili kuweza kumpumzisha mpendwa wetu. Utubariki sisi sote. Neema yako isitupungukie. Endelea kuwa faraja na tumaini letu. Katika Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Basi wakati huu familia itaendelea kuwa na utulivu pamoja na sisi sote tukisubiri muda wa ibada ya jioni ya faraja utakayoanza saa 12 tuweze kuanza ibada hii. Poleni sana na Mungu awatie nguvu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.